Mtazamaji wa Sematv, leo ni siku ya nne, tuko hapa katika viwanja vya shule ya sekondari ya Popotilai katika jiji hili la Tanga, mahali ambapo maonyesho ya mwaka huu ya 2024, maonyesho ya kitaifa ya wiki ya elimu ya sayansi, ubunifu na ujuzi yanafanyika hapa. Na leo tuko katika banda la Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar, chuo ambacho takriban miaka 20 kimekuwa kikitoa mafunzo mbalimbali kwa wanafunzi kule kisiwani Zanzibar, na pia kinafanya vizuri kabisa katika kuwajengea uwezo katika sekta ya ujasiriamali na bunifu mbalimbali wanafunzi. Na tuko na dokta hapa ambaye atajitambulisha majina yake mawili na moja kwa moja atatueleza kwa nini wameshiriki katika maonyesho haya na pengine katika swala la elimu ya sayansi na ubunifu chuo kinafanya jambo gani hasa. Karibu sana dokta.
Asante sana. Mimi naitwa Dr. Hashim Hamza Chande, ni naibu makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar anayeshughulikia mipango, fedha na utawala. Tuko hapa kama tunavyosema kwa ajili ya kushiriki katika maonyesho haya ya sayansi, elimu, ubunifu na ujuzi, ambapo kama Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar ni chuo pekee cha taifa cha umma kilichopo Zanzibar na kimeanzishwa karibu miaka 21 na kimeanzishwa kwa sheria namba 8 ya mwaka 1999 cheti mpaka ngazi ya shahada ya uzamili. Katika chuo hichi pia tunafanya tafiti mbalimbali zikiwemo katika maeneo tofauti ya ambayo tunaweza kutafiti hizi kwa ajili ya kuweza kusaidia jamii kuweza kutatua changamoto zilizopo katika jamii hizo. Pia tuna ubunifu mbalimbali, tuna viatamizi ambavyo vinatoa wanafunzi wetu katika masuala ya ujasiriamali na kuweza kubuni mbinu mbalimbali ambazo zinaweza kusaidia jamii. Kwa hivyo tuko hapa katika viwanja hivi kwa ajili ya kuonesha maeneo maalum ambayo sisi tunayafanyia kazi, ikiwemo eneo elimu ambayo tuna program zaidi ya 65 ambazo sasa hivi zinaendeshwa katika Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar. Pia tuna tafiti na shauri elekezi mbalimbali ambazo tunazitoa katika Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar, ambazo pia tumejaribu kuchukua hapa kuweza kuonesha katika maeneo hayo. Katika tafiti ambazo tunaonesha hapa, tunatumia sasa masuala ya information technology katika kutatua changamoto ambazo zinawakabili wananchi wetu. Miongoni mwa tafiti ambazo tulikuwa tunazo hapa, tuna tafiti zinazoonesha jinsi gani ya kuweza kutumia maeneo maalum ya kuweza kuhifadhi taka kwa kutumia teknolojia, ambapo wewe tu teknolojia ile ukifika pale itakuonesha jinsi gani unaweza kutumia. Pia tuna tafiti ambazo njia bora za ufugaji kuku ambazo zitaweza kukusaidia wewe katika kujua kiwango ambacho unatumia katika kulisha, kutibu na kuweza kujua kukupata tathmini ya kuweza kiasi gani ambacho utaweza kulipia, ambapo kwa kuku mmoja unapotaka kumuuza utakuwa unajua tathmini zake. Pia hizo ni bunifu ambazo tunazo hapa. Pia tuna bunifu nyingine ambayo tumeileta hapa ya kuweza kuwasaidia au kuwaweka katika hali nzuri katika masuala ya kiafya wale watoto njiti, ambao hawa watoto wanakuwa wanahitaji uangalizi maalumu na maeneo maalum ambayo ya kuhifadhiwa ili wasiweze kuathirika, kwa sababu najua kama watoto njiti wanakuwa wana mahitaji maalumu ili wasiweze kuchanganyika na watu. Kwa hivyo tuna pia bunifu hizo ambazo tumezileta hapa kuonesha jinsi gani watu wanaweza kuzitumia na kuweza kusaidia katika kuongeza afya. Mbali na hizo ambazo tulikuwa nazo hapa, lakini bado kuna nyingine ambazo tumeshindwa kuzileta hapa kama kutokana na umbali, na ambapo tunaomba watu ambao wanaweza kufika hata Zanzibar wakaziona, kama zile ambazo tunatumia katika masuala ya umwagiliaji, ambapo tayari unaweka miundombinu yako katika shamba lako, alafu automatic maji yanajimwagilia wakati umesha connect maji yako katika maeneo maalumu. Kwa hiyo inakuwa inampunguzia hata mkulima, inampunguzia hata mwananchi ile kazi ambayo inakuwa inamhitaji kila siku ende zake katika shamba na kuweza kufanya shughuli zake kama hizo.
Swala la tatizo la ajira kwa vijana wasomi wanaomaliza katika vyuo mbalimbali Tanzania bara na visiwani ni kubwa sana. Na nyinyi kama chuo kikuu pale Zanzibar mmetoa mchango gani katika kuwasaidia wahitimu wenu kuweza kujiajiri mara tu pale ambapo wanamaliza masomo?
Ni swala zuri kabisa. Katika Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar tumejaribu kuanzisha, kama tumeanzisha vituo vya ujasiriamali. Vituo hivi ambavyo vinawapa mafunzo Vijana wetu ambao wanatoka pale wanaweza kujiajiri, na tayari kuna kituo cha hitimizi ambacho pia kinawafundisha jinsi gani ya kuweza kuandaa vikundi vile ambavyo baadaye wao wanavifanyia usajili na kuweza kupata misaada mbalimbali, kuomba katika maeneo mbalimbali. Tuna tayari wahitimu mbalimbali ambao tumeshawatoa, ambao wengine wamejifundisha jinsi gani ya kutengeneza perfume, kutengeneza manukato mbalimbali ambayo wanaweza sasa hivi tayari wamekuwa wamejiajiri na kuweza kupata kipato chao. Kwa sababu kama serikali yetu inavyohimiza kuwa watu wajikite zaidi katika kujiajiri kuliko kutegemea serikali. Kwa hivyo kama Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar, hata kwa upande wa mitaala ambayo sasa hivi tunaendelea kuitayarisha, tunatayarisha mitaala ambayo mwanafunzi akitoka pale ataweza kutumia elimu yake kuweza kupata ajira mbali na kutegemea ajira ya serikali.
Labda utumie fursa hii kuwakaribisha wazazi na vijana ambao watatamani baada ya kuona haya maelezo yako kujiunga na chuo cha Zanzibar. Ni wanatakiwa wawe na qualifications zipi, lakini pia taarifa za kujiunga na chuo zinapatikana wapi?
Karibuni sana wazazi, vijana ambao mnapendelea kujiunga na Chuo Kikuu cha Zanzibar. Hapa katika banda letu la maonyesho unaweza utapata taarifa zote za jinsi gani ya kuweza kujiunga na Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar. Vigezo vya kujiunga na Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar ni vile vile ambavyo vinatumika kwa vyuo vingine vyote, kwa sababu Chuo Kikuu cha Zanzibar hichi ni chuo kikuu cha taifa na vyuo vikuu vyote vya taifa viko chini ya mwamvuli wa TCU, ambayo regulation zote ambazo za TCU kama unavyofanya vyuo vya bara basi na vya Zanzibar ziko vile vile. Kwa hivyo hakuna limitation au hakuna kikwazo kwa mtu yote ambaye anataka kujiunga Zanzibar katika kusoma katika Chuo Kikuu cha Zanzibar, anaweza kuja. Na taarifa tunatoa katika njia mbalimbali. Tunatoa katika matangazo ya television na radio, tunafanya ziara katika maeneo mbalimbali ya Tanzania bara kwa ajili ya kuhamasisha wanafunzi wanaotaka kujiunga na Zanzibar ili waweze kuja Zanzibar kwa ajili ya kujiunga. Na pia katika banda la maonesho hapa, karibuni sana, mtapata taarifa za kutosha na kuweza kuamua. Na tayari Zanzibar, kwa sababu kama moto wetu inasema ni kioo cha jamii katika mabadiliko ya jamii. Kwa hivyo Chuo Kikuu cha Taifa kinakaribisha Mtanzania yote ambaye yeye anahisi anapenda kuja kusoma Zanzibar. Kwa hivyo ni karibu, na tuna program nyingi tu, tuna program za sayansi jamii, tuna program za ualimu, tuna program za kilimo, tuna program za biashara, tuna program za utalii, program za afya, program za habari na kompyuta. Kwa hivyo unaweza kuja na ukapata kile ambacho unahitaji katika Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar. Karibuni.